Uliniambia Mungu anajibu maombi katika njia tatu. Basi moyo wangu unahisi wewe ndio jibu langu la tatu la maombi yangu niliyomuomba Mwenyezi Mungu. Inawezekana wewe ukawa tumaini jipya la moyo wangu, ukawa taa ya umeme inayomulika chumba changu baada ya mshumaa kuzima. Pia inawezekana wewe ndio yule mwanaume niliyekuchagua mbinguni, uje uendeshe maisha yangu katika furaha, amani na upendo. Pengine Mungu alikuchagua wewe sio tu kuniepusha na kifo, bali uje kuwa mtawala mpya katika moyo wangu. Pengine Mungu alinikutanisha na wewe sio tu kuniokoa na kifo, bali uje kuwa mtawala mpya wa moyo wangu. Naomba uniruhusu tuongozane wote. Sina pa kwenda. Nilitengana na wazazi wangu kwa ajili ya kulingania mapenzi yangu ambayo yamesababisha hadi leo mimi kuchukua maamuzi haya. Nimekuwa kama mkiwa, sijui niende wapi. Ndio maana niliona ile ndo hatima yangu. Naomba uwe msaada wangu kwa leo. Naomba uniruhusu tuongozane. Hata kama unalala jalalani, niko tayari kulala pembeni yako.
Dada, shikamoo.
Marhaba. Vipi za huko?
Huyu ni dadangu. Dada, huyu ni rafiki yangu.
Shikamoo dada.
Mima yuko wapi?
Mimi katoka ameenda sokoni.
Sawa. Basi huyu mgeni atalala chumbani na Mima.
Sawa, haina shida.
Basi mimi niko ndani.
Mgeni. Karibu ndani.
Asante kwa dina.
Karibu tena.
Sikutegemea kama itakuwa ni sehemu special kama hivi. But nilikuwa naomba unitajie hicho kitu ulichoniitia hapa, ili hasa nikila na kuwa na amani.
Nitakueleza, lakini lengo langu likuwepo ni tule kwanza, kisha nikueleze hicho nachotaka kukisikia.
Ningeomba unielezee tukiwa tunaendelea.
Sawa. Unajua ndoto ya kila mwanaume ni kumpata mwanamke mwenye mapenzi ya dhati, tena aliye bora, ili tu aweze kumpa furaha katika maisha yake. Na wanawake hao ni hao wawili tu wanaweza kupatikana katika hii dunia, ni mama mzazi pamoja na mwanamke aliyechaguliwa, yani aliyeshushwa na Mungu kwa ajili tu ya huyo mwanaume. Na kila nikitazama mboni za macho ya moyo wangu na kuona wewe tu.
Wow.
Na kila mara roho yangu imekuwa ikiteta na mimi juu ya hekima, upendo, busara ulizobarikiwa na Mungu. Na siku ya leo najua ndo nimeweza kuamini kuwa wewe ndio lile jibu nililokuwa nikilisubiria. Tafadhali kama utaridhia, naomba nikufanye uwe mwanamke wa maisha yangu. Yaani namaanisha nikuoe. Hivyo basi, naomba ufanye mchakato wa kufuatilia talaka yako.
Nikutoe wasiwasi, hilo halina shaka, na nitafanya haraka iwezekanavyo.
Yeah. Unajua, endapo utakapopata talaka, mimi nitajihisi niko huru na wewe, lakini pia nitajiona mwenye mamlaka yoyote juu yako.
Mpaka sasa nafikiri upo huru, na nilikuambia toka mwanzo, haimaanishi kwamba nilikuwa labda kwa sababu nilikuwa nipo katika matatizo ndio maana nimeongea maneno yale.
Na swala jingine ambalo nimepanga nikueleze, unajua kuna ile sehemu ambayo ni saluni niliifungua. Ile sehemu nataka nikukabidhishe wewe.
Wow.
Naam.
Shukrani. Asante sana sana.
Usijali. Lakini wasiwasi wangu ni mmoja.
Nini?
Ile saluni ambayo nimeifungua, maeneo ambayo ipo sio mbali na napoishi mumeo. Sasa sijui utaridhia kufanya kazi pale.
Hilo sio tatizo. Mimi na yeye tulishaachana. Kwa hiyo nitaanza kufuatilia talaka na naamini tutakuwa na amani.
Nashukuru. Umeongea kitu ambacho kimenipa faraja. Basi naomba nifanye kitu kimoja ili nikamilishe furaha yangu ya leo.
Kitu gani?
Nataka nikulishe kidogo tu.
Basi nami pia nikulishe, maana tunalishana. Nini? Nini? Ah. Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu. Haya, vipi hali?
Nzuri.
Umetutupa mwanangu.
Amna mama.
Karibu.
Asante.
Umependeza mwanangu. Wala sikutegemea kama leo utafika.
Si hivi leo nimekuja mama.
Karibu mwanangu.
Asante. Nimemkuta mwenzangu.
Mwenzio katoka, hayupo. Umependeza mwanangu. Mashallah, mashallah.
Asante mama.
Haya, karibu. Kuja nikutafutie kiti ukae.
Amuulize mwenzake nani? Nani nani?
Mume wako huyu ndio alikuwa mkewe.
Oh. Kwa hiyo huyu ndo alikuwa mke wa mume wangu, si ndio? Una shida ya mume wangu, si ndio? Ndio. Usijali. Yupo ndani, ngoja nikakuitie, sawa?
Sawa. Mungu wangu.
Kelbu wewe, hebu acha unafiki. Mungu wa watu wote, sio wa kwako peke yako, sawa sawa?
Yaani unajua sikuelewi. Yaani kwa nini umenimwagia maji?
Kwa sababu hilo jimbo ambalo mkuja kuliulizia hapa linatawaliwa na mtaala mwingine mpya. Hivyo basi, nikiwa kama mtaala mpya, nina mamlaka ya kufanya chochote kile kwa vinuka he kama nyie ambao mnapita katika anga zangu. Umenipata msichana?
Mbona sielewi? Kosa langu nini mpaka unimwagie maji? Mama, kwa nini amenimwagia maji?
Ngoja nikueleweshe. Mimi naitwa Raisa, mmiliki halali wa hilo jimbo ambalo mkuja kuliulizia hapa, na sababu za kukumwagia wewe maji. Umekosea sana kumuuliza huyu mfuasi wa mganga juu ya Subiani ambaye nammiliki mimi mganga. Ulipaswa kuniuliza mimi mganga kuhusu huyo Subiani ambaye yupo kichwani mwangu.
Hata kama ndo unimwagie maji.
Tena shukuru Mungu nimekumwagia maji ya baridi, maana nimekupoza na joto. Nilitaka nikumwagie maji ya moto nikubabu wewe huo uso wako, mwangalie vijimacho vyake kama tumbiri. Na wewe mama, yaani nakuchukulia ni mtu mzima, ni mwenye maana, kumbe una kazi tu ya kuwakuadia mabwana wenzako hapa. Umeshindwa kumkuadia mume wako enzi hizo, unakuja kufanya sasa hivi upumbavu wako. Na muda wote unashindwa kumaliza hizi nguo, ulikuwa unasubiri nini? Mimi njaa inaniuma huko, una kazi ya kucheza cheza tu. Mama mwanga wewe, ukiambiwa mwanga unaona sifa eh? Ukiambiwa mwanga unaona sifa. Sasa endelea. Au niingie humo ndani afu nitoke bado unacheza na hivi vijinguo viwili vitatu. Sura imekushuka kama kipande cha sabuni. Na wewe sijamaliza. Naenda ndani. Nikitoka nisione hizo spoko zako za miguu. Wewe ushaondoka hapa kitambo. Hilo dera utalisuuza tena.
Haya mwanangu, karibu, nenda tu. Mwana kulitaka mwana kulipata. Ah! Kila mchuma janga unanawa kwao. Sasa mimi ili nimelichuma leo, acha nilile. Hata sina budi, sina la kusema. Ah! Leo mimi ni wa kufua nguo ama kweli mtenda utenda, ila muharibu uharibu, mimi nimeharibu.
Vipi, mbona hivi? Kuna salamu?
Ndiyo, tatizo lipo.
Haya, kuna tatizo gani?
Mke wako amekuja leo hapa nyumbani, amenifanyia fujo, amenitukana. Mama ilikuwa anafua, amenimwagia maji ya mapovu, yaani amenizalilisha mbele ya mama huyo hapa, mpaka chakula mimi nimeshindwa kula hicho hapo.
Hivi huyu mwanamke mimi ananitafuta nini lakini? Mama, kweli anafanyika haya yote wewe upo? Mimi na Yesu tulishamalizana lakini. Kwa nini hukumfukuza sasa? Ila fresh. Yesu aendelee kufuatilia familia yangu. Acha nimuonyeshe. Katika hili mimi sitaki nilaumike kabisa.
Emu inarudia tunaona tena upya mke wako kula udugu.
Hivyo.
Be, poa vipi?
Mambo. Safi. Pole na kazi.
Asante.
Dadako yuko wapi?
Dada ametoka.
Hajakwambia ameenda wapi?
Ameniambia, amesema anaenda mjini, kuna mzigo anaenda kuchukua.
Basi sawa, wacha niendelee kumsubiri.
Kuna shida kwani?
Hamna.
Aya, shemeji, naendelea na kazi.
Aya. Karibu. Karibu sana. Karibu.
Usungura tope wako yuko wapi?
Sungura tope. Ndo nani?
Danga lako liko wapi?
Kiongozi, mbona nikosea? Okay. Hayupo, ametoka.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Nina imani taarifa nikiziacha hapa zitafika sehemu husika. Mwambie sitaki kufuatiliwa. Sitaki kuingiliwa kwenye maisha yangu kabisa. Aiache familia yangu kama ilivyo. Umenisikia wewe?
Sawa, lakini mbona umekuwa sio mstaarabu? Hatujasalimiana. Uungwana salamu.
Ustaarabu mbovu ulianzia kwenu. Mimi namaliza tu. Sasa sikia. Sirudii mara mbili mbili wala mara tatu tatu. Akiinua mguu wake kuja pale nyumbani kwangu kuifuatilia familia yangu, hii saluni mtakuja kuiona chungu bwana. Umenisikia bro?
Sawa.
Alafu kilichotupwa hakiokotwi mzee. Utaingia cha kike. Wajichanganye tu.